Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu, hakika siku nyingine, kwa majina naitwa Ustadh Dr. Juma Tito. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia neema ya kuwa Waislamu, na kwa sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dakika hizi chache napenda nikuambie wewe ambaye hujabahatika kuwa Muislamu, niweze kukuambia ya kuwa Mwenyezi Mungu tunakuombea kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe neema na wewe uwe katika Uislamu ili uweze kupata ibada hii ya funga ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, ambayo ibada hii ni katika nguzo tano za Uislamu. Alhamdulillah. Mpenzi mtazamaji wetu, tutaangalia kwa ufupi kabisa hii saum. Mwenyezi Mungu anasema tufunge. Je, waliokuwa kabla yetu nao walifunga? Na kama walifunga, wewe ambaye unapata vitabu vilivyotangulia, maana yake unaifata Biblia ama unaifata Taurati, Zaburi na Injili. Je, na wewe unafunga? Na kama unafunga, unafunga kitu gani? Je, unafunga Kwaresma? Kwaresma ipo kwenye Biblia ama ipo kwenye maandiko? Sisi Waislamu tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani tunafunga saum kwa sababu ipo kwenye vitabu. Nitanukuu maandiko kadhaa kuonyesha kwamba saum au ibada hii ya funga ipo kwenye maandiko yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ama iko kwenye vitabu. Kwa mujibu wa Qur'ani, mafundisho yetu, Mwenyezi Mungu anasema idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12 katika elimu yake Mwenyezi Mungu mwenyewe tangu alipoiumba mbingu na ardhi. Katika hiyo iko miezi mitukufu. Katika miezi hiyo kuna mwezi ambao tunafunga ambao ni mwezi wa Ramadhani. Katika kalenda mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa katika kalenda ni mwezi wa tisa. Baada ya mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa tisa, unaofuatia ni mfungo mosi, unaofuatia ni mfungo pili, unaofuatia ni mfungo tatu, unakuwa ni mwezi wa 12 wa Kiislamu. Maanake ni mwezi wa tisa. Je, waliofunga na wao walifunga mwezi gani? Tunaangalia katika andiko moja la Yeremia 36 mstari wa 9. 36:9 nitainukuu kama ambavyo ilivyoandikwa. Inasema, basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yoakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, mwezi wa kenda, mwezi wa kenda mfalme watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na wote waliokuja katika Yerusalemu kutoka katika miji ya Yuda wakapiga mbiu kufunga mbele za Bwana. Kwa hiyo kumbe watu waliotangulia walifunga mbele za Bwana, ilipigwa mbiu, maana yake ilitolewa taarifa, kama vile tunaona viongozi wetu Mufti, alhamdulillah, Shekhe mkuu anatutangazia kwamba tayari mwezi umeandama, tunafunga mwezi wa kenda, tunafunga, imepigwa mbiu, tumefunga mwezi wa kenda. Kumbe hata waliokuwa kabla yetu nao walifunga mwezi wa kenda. Sasa sisi tunafunga kitu gani? Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani sura ya pili aya nambari 183. Anasema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa, yani mmeradhimishwa kufunga saum kama walivyofunga waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo sisi tunafunga saum kama walivyokuwa kabla yetu. Kabla yetu manake umma zilizopita na wao walikuwa Waislamu, nao walifunga Kwaresma au walifunga kitu gani? Twende katika andiko la Yoeli 1:14. Yoeli 1:14 ndani ya Biblia inasema, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Kumbe kinachotakiwa itakaswe saumu, sio Kwaresma wala kitu chochote. Labda kuna andiko linawezekana liko ndani ya Bible linaonyesha kwamba funga ya Kwaresma ipo kwa mujibu wa maandiko, unaweza ukanisaidia. Lakini funga ambayo Mungu anaitambua ni funga ya mwezi wa kenda, lakini pia unafunga saumu, manake unajizuia na kula na kunywa na unajizuia pia kustarehe na mke wako kwa mchana wa siku hiyo mpaka baada ya jua kuzama, ndipo unaweza kufuturu. Na tutakuja kuelezea vipindi vijavyo sikukuu baada ya kufunga nini kinafata. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa maandiko hayo machache tafakari. Sisi tunafunga kwa sababu waliokuwa kabla yetu, Waislamu wenzetu, zama za Musa, zama za Ibrahim, na wao walifunga saum kwa mujibu wa maandiko, tena mwezi wa kenda, mwezi wa tisa. Ramadhani ni mwezi wa tisa. Nimenukuu maandiko hayo, yafanyie kazi.
Chukua maamuzi, kusilimu ni bure, kunahitaji maneno machache. Tunasema ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tayari ushakuwa Muislamu, uweze kupata salama na nusura yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina Ustadh Dr. Juma Tito.